Majina naitwa Rojah, mimi ndio yule boy hustler, yaani ule hakuna job haezi dunga. Ya, hii biashara yangu mi waga naidunga mataa, hii mtaa ya Mutisia. Utakuja hapo utapata signboard yangu ya Rojah Fashion, Mutisia Building. Hustle yangu mi umake manguo za wamadha. Mazee biashara jo nimedunga sasa hii miaka 4 sasa. Mnajua hii hustle jo mazee venye nimeanza na shida jo. Kwanza nilienda kuchorwa nikachorwa miaka kaa 8. Sasa mazee jo after nichorwe jo nikaona hii job si hata mimi naweza weka yangu. Hapo tu nikaanza kupata masaiki nini huku na kule, si unajua bana, jua madha alikuwa ashanijua, unaelewa? Juu ni kitu iko kwa damu, au sio? Nika hustle, nika hustle, nikapata ka capital hivyo. Nilianza tu na kitu kaa 30K, but nilikuwa na less ya kitu 6K. Kupata nyumba kwanza ilikuwa ni issue. Mtu weza kama amekwambia nishonee hii material. Then kwa sababu ni mtu customer wako, utamshonea nguo, hajakupea deposit kwa sababu unajua ni mtu na trust, au sio? Utamshonea nguo ukijua atakam kuchukua nguo, ndo zile nguo mingi unaona zimekaa nini kwa hang, au sio? Sasa kuanza kupata mtu tena anafit kwa hiyo nguo inakam ni vigumu. So ndo unapata nguo mob msee ameweka kwa hang, ama mtu amekupatia deposit kidogo na amepotea, na unapata pesa yako imelala wapi? Imelala hapo. Unajua vijana mnanitazama, tusipende vitu za bure. Mwanaume kwenda kuomba kitu si yake, yaani unaomba tu na una nguvu, si poa mazee vijana. Starehe si mbaya, unaelewa? Lakini fanya starehe zako, jua ni weekend ni weekend. Hakuna kitu poa kama unajua naamka asubuhi nikienda job, au sio? Hata kama ni kwenda kufagia, kwenda kukata nyasi za mtu amekupea 50 bob, hiyo ni ile yako umejitafutia. Miaka 5 zijazo ningependa yani isikuwe ni Rojah Fashion, ningependa ikuwe ni Rojah Company. Hiyo ndo dream yangu big. Si ati niko comfortable mahali niko. Miaka 5 zijazo tutakuwa Rojah Company.